Zeni.
Pole kwa kushindwa kutinga hatua ya fainali.
Sisi leo hatustahili pole. Sisi leo tunastahili hongera. Nafikiri kwenye hii ngao ya jamii timu bora ndio imepoteza leo. Katika timu zote nne, timu bora ndio imepoteza leo. Tumecheza mechi dhidi ya bingwa mtetezi wa ligi dakika kama 25 tumecheza tukiwa pungufu. Ni mafanikio makubwa sana kwa timu yetu Yanga Princess. Ushindani mzuri sana umetokea na tunaamini hivi ambavyo wachezaji wanajisikia leo, tukienda kwenye ligi inshallah tutakwenda na nguvu kubwa na tutafanya vizuri kwenye ligi msimu huu.
Kuna kama pressure hivi ilikuwa imeonekana kwanza kwenye mikwaju ya penalti, nadhani pia imechangia nyinyi kupoteza leo.
Penalty tunajua ni kitu cha kawaida. Penalty ni kitu cha kawaida. Kupata kukosa ni kitu cha kawaida. Mimi naangalia dakika 90. Tumeweza kucheza dhidi ya dakika 90, wametangulia kufunga, tukasawazisha goli, tukapata kadi nyekundu mapema kipindi cha pili, tukaweza kuwa contain, tuka create pia nafasi ya kufunga licha ya kuwa pungufu, lakini bahati haikuwa upande wetu kwa dakika 90. Pia kwenye penalty hazinaga mwenyewe. Imekuwa bahati yao leo. Lakini sisi kimpira dakika 90 za leo zimeonyesha tuna timu ya kushinda ubingwa wa ligi msimu huu unaoanza.
Mwenyekiti, licha ya yale yote ambayo kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Janet kuhusishwa na maumbile yake, lakini leo amefunga. Pengine uongozi mmehusika kwa kiasi gani kuhakikisha mnapata sawa Janet na kucheza mechi ya leo?
Mimi nafikiri issue ya Jenin tayari TFF wameshatolea maelezo yao. Kwa hiyo tubakie kwenye nukta ile. Tukiendelea kuichambua sana hapa tutachambua vitu ambavyo havina umuhimu. Cha muhimu shirikisho limeshatoa maelezo yake, limetoa nini kitafata, basi tufungie kurasa hapo, tumwacheni ubinti acheze mpira.
Lakini overall performance ya sasa ya mchezaji kama Jeni umeionaje kwa kweli?
Performance ya team sio Jenin, performance ya team. Tumeleta wachezaji wapya kwenye timu yetu na wameonyesha kwamba wameadapt kwa haraka na wameweza kupata kutoa ushindani. Huu JKT unajua ni bingwa mtetezi wa ligi, sio timu nyepesi. Ukiona wameweza, wachezaji wapya wameingia, wametoa ushindani, sisi kama uongozi imeturidhisha na tunaamini. Tumetoka vyumbani muda huu, wachezaji wana hisia kali, wengine wanalia, na tumewaambia hivi mnavyojisikia leo hivi ndio inatakiwa iwe mwisho. Natakiwa hasira hizi, majonzi haya mliokuwa nayo muende nayo kwenye ligi. Mwisho wa ligi ukifika, unasikia hizi ngoma hizi itakuwa ziwe ngoma za wanayanga wanashangilia ubingwa. Wametusikia na mimi wametuelewa na kazi itakwenda kufanyika inshallah.
Mwenyekiti, kwenye upande wa senior team hali ipoje?
Sio nafasi yake leo. Jioni njema.
Lakini ni mwenyekiti wa wote.
Achana na mimi.
Mchezaji wa FIFA.